Yapo mambo ambayo ningetamani niyaseme na niyashukuru. Moja ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Kisiwa cha Mafia katika miaka yake miwili ya utendaji kazi amekitendea haki. Ametendea haki kwa sababu Mafia tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 3 katika miradi tofauti tofauti na huduma tofauti tofauti za afya. Kwanza alituletea milioni 640, ambayo milioni 640 kwa ajili ya EMD ambayo ni milioni 300, ICU milioni 250, lakini kuna nyumba 3 in 1 kwenye kituo cha afya Kirongwe ambacho ni milioni 90. Lakini hakutosheka. Mbali na hapo alituleta tena milioni 250 ya mwanzo kwa ajili ya tozo. Sisi tulikuwa wanufaika wa kwanza kabisa wa tozo katika hospitali yetu, kituo chetu kingine cha afya cha kusini. Tulikuwa na kituo cha afya kaskazini tu, lakini kusini hatukuwa nacho. Kwa hiyo katika hizo pesa za tozo tayari alileta yeye milioni 250 ya awali. Wakati huo na sisi wenyewe tuliongeza, kuna mradi pia ambao ni wa RBF ambao ulikuwa na takriban milioni 500 tayari tulishazipeleka pale. Kwa kile kituo kikawa kimeshapata milioni 750. Lakini hiyo haikutosha kwa Mheshimiwa Rais. Akaona bado ipo sababu nyingine tena ya kutuletea, kwa sababu ya kama unavyoiona Mafia is hard to reach area. Kwa hiyo pengine na huduma za kiafya zinahitajika zaidi. Kwa hiyo alituletea tena milioni 250 ambayo hii bado haijatumika sana, kwa sababu hii ilikuja kama maelekezo ya miradi ya tozo, ilikuwa na maelekezo yake. Kwanza ilikuwa kutengeneza matente, wodi pamoja na majengo mengine ambayo sasa sisi kimsingi na majengo mengine ambayo kimsingi sisi tulikuwa tayari tunayo. Kwa hiyo tuliomba kibali kutoka TAMISEMI watubadilishie matumizi. Kwa hiyo zile pesa tulienda pale tukabadilisha matumizi, na badala ya kujenga matente sasa itajenga radiology, yani maana yake jengo la mionzi, itajenga walkways, yani maana hizi za kutembelea, lakini itajenga mortuary ambayo haikuwepo kule, kwa hiyo itajenga, lakini pia na vyoo vingine matundu mawili ya vyoo vya nje. Lakini Mheshimiwa Rais pia ametuletea pesa nyingine tena milioni 270 kwa mradi wa kofi kama ambavyo tumeshakueleza. Huu mradi wa kofi tuliletewa, tulipewa MO kama like MO tulisaini kwamba jamani tunataka tuwaletee tujenge maternity complex katika hospitali yetu ya wilaya, na hapa ndio kioo cha afya. Kwa hiyo manake alipotuletea, tulivyoambiwa hivyo, kiukweli na wenzangu wachache tuliokubaliana kwa wakati ule tulisema tuwezi tukakataa hela. Manake ilitakiwa hilo complex ina thamani ya milioni 520. Anasema sisi tutawaleteeni 270. Nyinyi je, mtaongezea nyingine? Mkuu, hata ungekuwa wewe hapo, kuna mazingira wakati unakuwa na uongo mtakatifu. Sisi tukajibebesha mzigo tukasema tuko tayari kuna ni kwa lolote litakalotokea au kama kwa chanzo chochote basi tutanani. Kwa hiyo tulipokea yule mradi na kweli tumeshaingiziwa ile pesa milioni 270 na tumeshaelekezana na wenzangu kwamba sasa uanze ule ujenzi wakati tunaangalia namna ya kutoka hapo hiyo nyingine. Lakini tulisema engineer apitie kama ile BOQ ambayo inaonyesha 200 520 kama inaweza ikashuka au ikawa modified, lakini bila kuathiri structure zile za ule muundo, lakini ikapunguzia thamani. Kwa hiyo sisi kuongeza kwetu tunataka tuje tuwe technical zaidi. Yaani kwa maana kwamba kupunguza zile gharama za mradi na ikiwezekana matumizi badala ya kumweka mkandarasi au kutumia huko, tumeelekezana vifaa tununue viwandani kabisa ambako vinaweza vikapunguza gharama na kama italazimika huko mbele hata kuomba exemption ili tuweze kuishusha ile gharama iweze kutosheleza ile 200. Kwa hiyo kama tumepata MMD, tumepata ICU na tukipata complex maternity, hiyo hospitali yetu ya wilaya structure yake itakuwa tofauti na kipindi hiko cha nyuma. Lakini pia tumepata milioni 350 kwa ajili ya ukarabati wa hii hospitali yenyewe. Kwa hiyo ambayo ipo sasa, nayo tulikuwa tunafikiria kama itaonekana tumekwama sana, basi angalau tutoe hela nyingine kidogo, tuombe ibadilishwe matumizi katika hela ya ukarabati iongezeke katika hiyo complex kule. Kwa hiyo yote bado tunayaangalia kuangalia namna lipi linaweza likatuvusha bila kuathiri utaratibu wa financial memorandum. Lakini pia tulipokea milioni 400 za vifaa tiba nadhani ambazo zipo tayari kwenye ofisi ya kwenye uratibu. Kwa nadhani nalo nadhani tumeshaelekezana mfanye mchakato haraka haraka ili tuweze kuzitumia hizo fedha. Lakini pia tulipokea tena nadhani hapa kuna issue ya nyumba za watumishi zimeongelewa. Kimsingi serikali nadhani imeliona na hata mimi mwenyewe nimezunguka nimeona kweli kuna changamoto za nyumba za watumishi, na nilishukuru sana baada ya kuona Haya mambo kuongelewa na viongozi mbalimbali wa bunge, waheshimiwa madiwani, wakurugenzi na watu mbalimbali kwenye vikao vile. Mheshimiwa Rais pia alisikia, na huku kwetu nadhani tumekuwa wanufaika. Kwa hiyo tumeanza, nadhani ameanza mheshimiwa kutatua hizo changamoto, na ndio maana amepeleka hiyo milioni 90 kule ya 3 in 1 nyumba za ambazo zinaweza zikasevu familia tatu za watumishi wa afya, lakini na kule Kiegeani maana yake kuna nyumba 2 in 1 2 in 1 mbili ambazo zinaweza zikasevu familia nne za watumishi. Kwa hiyo nadhani ni baadhi ya mambo ambayo, lakini Mheshimiwa Rais tuna haki ya kumshukuru kwa sababu pia ametusaidia kutupatia msaada wa pikipiki tatu za lishe kwa ajili ya utekelezaji wa afua za lishe. Tulienda kupokea tukiwa tuna kikao nayo kule Dodoma na zimefika na naamini zinafanya kazi bila shida yote. Na nadhani mlienda kwenye kikao Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwenye kikao cha lishe kuna aspect fulani hatukufanya vizuri na ambazo zilielezea na mimi nilipata na tayari tumeshazifanyia kazi. Nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kufika na kupata ile taarifa tayari kuna baadhi ya pesa ambazo pengine zilikuwa zinahitaji kule, umeelezwa hapo milioni 8 kwenye mapato ya ndani. Kwa hiyo ilikuwa wakati ule imetolewa milioni 2 na nadhani ilikuwa milioni 2 kama na laki 1. Kwa hiyo na zingine kulikuwa na changamoto kidogo ya mfumo kuvuta. Kwa hiyo kuna kadi zingine, score kadi zingine kidogo zilionekana tujafanya vizuri, lakini ilikuwa ni matatizo ya kimfumo. Lakini ni kuhusu swala la pesa niliwaambia lazima tuzitoe. Kwa hiyo nilisha saini baada tangu mmerudi kule tumesha saini ya vocha ya 900,000, nimeongezea kule ikawa milioni 3, lakini na leo jana ujuzi nilisaini tena kwa ajili ya milioni 3 ambazo watazihamisha kwa ajili ya kuongezea pale. Kwa hiyo itakuwa takriban kama milioni 6 nadhani, kati ya milioni 8 zitakuwa tayari zimetoka. Kwa hiyo itakuwa ni zaidi mpaka kota ya tatu tutakuwa tumeshafikia. Na lengo la kuitoa hii mapema nilihisi kwamba inawezekana tunapochelewa kutoa pesa inakwamisha baadhi ya shughuli kufanyika kwa wakati. Kwa hiyo mnapoenda kwenye assessment mnajikuta kwamba mnashindwa hawa watu wanakuwa hawajafanya zile afua zingine za leo. Sasa niwaombe wataalamu wetu mjitahidi sasa, afisa lishe uko wapi? Maafisa lishe. Mjitahidi sasa kupambana ili tutakapoenda kwenye assessment kikao kazi kingine, kwa sababu hili ni agizo la Mheshimiwa Rais. Yaani hata hahitaji sisi kubageni wala kujifikirisha. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesaini mkataba wa kulisimamia hilo. Kwa hiyo tumsaidie tuhakikishe kwamba zile afua zote zingine ambazo hatukufanya vizuri katika awamu iliyopita, awamu hii tunaenda kufanya vizuri sana. Na nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wa wilaya, this time haitajitokeza kama ile hali ambayo imejitokeza mwanzoni, kwa sababu hata mwaka jana tulifanya vizuri kuliko ambavyo hii hali ambayo imejitokeza awamu hii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nisiwe mchoyo wa fadhila ya kuwashukuru hao watumishi wa afya. Umeelezwa hapa kuna upungufu mkubwa sana wa watumishi wa afya, lakini bado wanafanya kazi. Unaweza ukakutana na changamoto hivi moja mbili tatu, lakini unapohitaji watumishi karibu 496 alafu ukawa na 100 tu sabini na kitu na ukawa na upungufu wa zaidi ya 300 na kitu, manake bado kazi zikawa zinaenda, basi manake kuna kazi inayofanyika. Nawashukuru sana.